Ulikuwa kwenye situation gani yani, na ulikuwa unajitibu vipi mahitaji ya kibinadamu?
Waliawaza kweli.
Mahitaji yapi haya?
Mahitaji ya kibinadamu kama
Yani kama binadamu uliokamilika kuna vitu unahitaji. Ilikuwa ni sambamba na kula, kunywa, kulala na kufanya mapenzi.
Kuvaa.
Ule mzuka unaweza ukawepo kweli kwa hali hiyo.
Huwezi kujua.
Uwezi ule.
kiukweli ilikuwa ni siku
Huwezi.
Dozen wewe usimsemee.
tatu.
Unajua wanawake?
Niambie.
Ilikuwa ni siku tatu kwanza.
Nyingi sana.
Siku tatu hizo kikawaida. Yaani nilikuwa tu ni kulia, sina amani, sijala kwanza ndani ya siku tatu.
We.
Yaani kwa muda nafusiwa sengine na marafiki kula kula ndo unang'ata kidogo unaambia no inatosha.
Oh yeah.
Yaani kwa sababu akili yangu tayari nilikuwa nishajenga picha kwamba unajua zile movie tulizokuwa tunaangaliaga, yani tunaangaliaga nyumbani kwamba mtu ametekwa, amepigwa, amefanyaje.
Akipiti.
Akilini kwangu nilikuwa nishajenga picha kwamba huyu mtu tutamuokota ni marehemu. Yaani kwa hiyo nilikuwa tayari nishajiwekea msiba kabla sijapewa taarifa.
Hapo kwenye anaongea tena anaanza kulia
Yeah.
Oh yeah, cry, cry, baby.
bwana, usilie bwana.
It's okay.
It's okay.
Hapo Adamu unapendaga sana kumliza mtu
Kwa hiyo
Ni vizuri kutoa machozi.
yani. Yaani hivyo una enjoy.
Ukitoa machozi unatoa kile kilichopo ndani.
Sawa.
Unatoa sumu.
Sema kama makeup kata makeup itaharibika bwana.
It's okay to cry.
ndio hivyo, yani ilikuwa ni msiba tayari ndani ya siku tatu.
I say.
Pole sana. Kwani unataka kulia sasa hivi?
Kwa sababu unavyoniuliza tukio lilikuwaje, narudisha fikra nyuma.
Memory.
Kipindi kile siku zile tatu nilikuwa naishi vipi? Nilikuwa ni kipindi kigumu. Kwanza nilishift nyumbani kwangu, nikaenda kwa mama.
Okay.
Maana ndani ya siku tatu mimi nalia usiku, mama anaamka anambia usilete uchulo ndani, nyamaza, umemwambia amekufa huyu mtu.
Yeah.
Anambia nashindwa, yani nashindwa, sijui yuko wapi, anakula nini, anaishije, yani analalaje, anapigwa, anafanyaje, yani sielewi.
Doesn't mwe kupendwa hivyo mdogo wangu.
Da.
Doesn't mwe kuulizwa umekula nini?
Na bwana.
Maisha haya mdogo wangu.
Maisha yako tofauti sana. Sema wakati huo ulipokuwa kwenye hiyo situation, mtoto wenu vipi?
Huyo naye ni
Alipata story, ulimwambia, alikuwa na feeling yoyote ukimuona,
Au ilikuwa ni aje?
kwa kipindi kile, kwa sababu Ibrahim anasafiri kikazi, kwa akikuuliza baba yuko wapi, amesafiri.
anahisi something? Okay.
Lakini sasa tatizo lilikuja hivi, babake akisafiri kikazi lazima aombe, mpigie baba niongee naye.
Okay.
Kwa mpigie baba akitoka shule, naomba niongee na baba hivyo. Kwa sasa ilikuwa ni wakati mgumu pale anapokuambia naomba niongee na baba, afu ujue umpigie wapi, yani hata nani umpigie baigize labda huyu ndo baba. Na yeye mwenyewe anajuaga Ibra ana tabia kuongea mwana oi ninja, yani unajua hata ukipokea simu kasema ndo babake, anaweza kajua unamdanganya.
Anaelewa, kuna lugha fulani, chemistry yao.
Wana lugha zao wenyewe. Kwa ile situation ya kuniuliza naomba niongee na baba pia ilikuwa inaniumiza. Sasa huyu namjibu nini? Hivyo unamdanganya danganya, mwisho wa siku, siku inapita, kesho inakuja tena asubuhi unadamka, unatoka unaenda kumtafuta mtu, yeye unamwacha hivyo.
Hata
Pole sana.
watu gani ambao hutoka ukawasahau kipindi kile ambao ya sana yani.
Hiyo moment Ambao amekucompany yani,
Kweli ni wengi, lakini kuna wale ambao walikuwa karibu kiasi kwamba ukiamka asubuhi mtu yuko mlangoni, yani
mtaje tu jina.
sitaweza kusahau, ni wengi sana.
Moko alipatiapo nafasi shemeji.
Ila siku ambapo umepewa
Moko mjanja mjanja. Moko alikuwa ready kurithi. Moko simtaki.
ulipopewa taarifa kwamba Roma amepatikana, I mean, ulipata taarifa au ulimuona?
Sikumuona.
Kwa hiyo ulipewa taarifa. Uliipokeaje hiyo taarifa na ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani asubuhi, nikaambiwa Roma amepatikana. Kwanza sikuamini, nikauliza mpo wapi, nahitaji kuja kumuona kwanza.
Mpo wapi? Huyo alikupigia simu?
Kwa sababu aliniambia yeye yuko na yeye.
Yuko naye? Okay.
Nikamwambia naomba uniambie mko wapi. Sijui ndio alikuwa Oysterbay, kwa kana danganya danganya. Nikapanic sana, nikamwambia kama kweli mtu kapatikana, kwa nini usiniambie mko sehemu gani? Mimi nikaja mara moja nikamuona, nilizike tu na roho yangu. Akanizingua zingua, oh sijui nini. Baadaye kabisa akawa ametumwa mtu aje eti anipe company Hispanic. Baadaye mimi ndo nikasikia tu kwenye redio kwamba mimi nilishatoka nyumbani, nikawa ninatembea sielewi naenda wapi, lakini nikasikia tu kwamba
Okay. Ulivaaje kwanza wakati umeondoka nyumbani wewe unaenda wapi?
Dela, yani nilikuwa nasubiri nini, nasikilizia kwamba niambie wako wapi, huku nimeshatoka ndani. Kwa hiyo yani nikatoka naelekea huko, niko barabarani maeneo ya Kinondoni, ndo nikasikia taarifa kwamba Roma ameenda Oysterbay. Nikaenda moja kwa moja Oysterbay.
Mara pap.
Amefika Oysterbay pia sikuweza kumuona kwa muda huo kiukweli.
Okay.
Nimefika pale nikamweleza mimi ni fulani fulani, naomba nimuone mtu fulani. Nikaambiwa huwezi kuingia, yuko kwenye maelezo sijui.
Subiria nje.
Ulimuona baada ya muda gani? Yaani ilichukua masaa mangapi baada ya kufika pale na kuwa naye face to face?
Ese ni muda mrefu sana.
Yeah.
Jioni kabisa wakati wanatoka Oysterbay kupelekwa hospitali.
Ukamuona.
Yeye ndo aliforce.
Kitu cha kwanza alikwambia nini?
Au alikupokea?
Kuna yani sikuongea, ni mimi nimemuona tu nikamkumbatia nikaanza kulia basi.
We.
Na tukaongea kitu chochote.
Na
Alivyokukumbatia ali kwa maumivu au kwa feeling fulani, alivyokuwa na hema, yani anatweta au yani anataka kupata ile feeling yani.
yeah, sure.
Yeah, me too, me too.
Ilikuwa mimi sikuwa nawaza yeye, nilikuwa najiwaza mimi kwanza kwamba nimemuona kweli ni huyu yeye, yeah, ni yeye. Yani sikumbuki hata alikuwa na feelings gani kwa sasa hivi. Yaani nilikuwa nafikiria za kwangu, yani kwa mimi nilifurahi, sikuamini kwamba ni yeye nimemgusa hivi. Kwa sababu saa zote nilikuwa nahisi kama watu wanadanganya kwamba Roma kapatikana afu hajapatikana. Kwa sababu tangu asubuhi mimi nahangaika nimuone tu sura yake, sikumuona.
Ulimuonaje? Alikuwa amevimba, ana damu, damu zimevilia kidogo.
Yeah, hakuwa sawa.
Akiwa sawa. Mimi nataka niulize, ujue tumemwona si Roma kwa nje nje tu, majeraha yale ya nje nje. Kuna majeraha ambayo ya ndani ambayo sisi hatuwezi bwana bwana nini bwana.
Nisingependa hilo ajibu. Nisingependa ajibu hilo swali.
Na kuna vyovyote ambavyo vimeumia ambavyo sisi hatujaviona yeye vya ndani zaidi kidogo.
Kwa ndani.
Hamna.
Nisingependa hilo swali liendelee.
Jamani nini maana kiza.
Sio kila mtu anaotekwa anabakwa. Sio nikueleweshe. Unajua mami, kuna vitu uelewi. Sio lazima ukitekwa
Ala unaona
Sema hili swali la mami linaweza likawa limeambatana na tweet, I mean post ambayo alipost Moni wa Central Zone.
ubakwe. Okay.
Ilikuwa tarehe 28 Julai, aliandika na nukuu, akasema, akaka hashtag najua sababu iliyofanya nikatekwa, najua kila kitu kinachoendelea.
Alipaniki.
Akaka hashtag lakini nimenyamaza kimya, hata wazazi na walezi wangu sijawaambia. Nimenyamazishwa kwa maslahi ya watu wengine.
Okay.
Siwezi kufa na siri nzito kifuani.
Okay.
Iko siku mtasikia sauti yangu ikielezea kila kitu, iwe live au recorded, ila najua kila kitu na mimi sina hatia. Mkitaka niueni kabisa nitoweke duniani. Akaweka hashtag F this life, there is no fair at all. Kama kuniua niueni. Hashtag sauti yangu itabaki. So hii post imeonyesha kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika ama waliofanyia hichi kitendo wanawajua.
Kuna namna, sure.
Ulizungumza naye kuhusiana na hilo?
Kitu kusema najua kwa nini nilitekwa, alafu sina hatia.
Kiukweli mimi ninachokifahamu ni kama mnavyofahamu nyinyi.
Kuna big question.
Alichoongea katika place siku ile ndo ninachokijua mimi. Kwa kama kuna vingine ambavyo viliendelea huko ambapo wao wapo, mimi kiukweli sifahamu. Labda tumsubiri akitoka Zimbabwe tumuoje.
Yuko Zimbabwe.
Hujui hiyo.
Twende Zimbabwe.
Anafanya nini?
Sijui.
Maswali yako nilikwambia mdogo wangu usiulize maswali kabla watu hawajafika.
Kwenye show muona sasa hajaja kwenye show. Kwani si ndo dhumuni la kumuona nani? Mama
Ah, lile. Kwa hiyo inamaanisha hajaja for a reason. Yuko Zimbabwe. Sikasema yuko Zimbabwe. Hivi Zimbabwe kuna show au anafanya kufanya nini?
Kikazi, sijajua kama ameenda kutafuta connection au vipi, ila iko kikazi.
Naomba namba za Kiki, ngoja. Nipe namba za Kiki hapa nadhani.
Unazo?
Kiki.
Kiki namba ngapi? Zake ngapi? Ngoma yetu Zimbabwe pia eti.
Mimi na namba ya Kiki Fashion.
Ah, basi.
Wewe ya Kiki yupi unamtafuta?
Basi hata snare.
Oe Adam.
Hauna hata namba ya snare hapo.
Oe Adam.
Eh?
Ina maana toka Mama Ivan amekaa hapo anasema Roma yupo Zimbabwe, Zimbabwe, Zimbabwe.
Hajasikia, alikuwa hajasikia.
Watu wote hamsikii. Roma yupo Zimbabwe. Baada ya nyimbo ya Zimbabwe kusikika, mtajua Roma yuko Zimbabwe.
In how way, in which way, eh?
Kwa hiyo ni Roma na majibu ya Zimbabwe. Mama Ivan, Roma yuko Zimbabwe, majibu yameletwa hapa Zimbabwe.
Sasa sikiliza, tufanye hivi. Ili tumalize hii taarifa, inabidi tusikilize hii ngoma.
Anatuambia moja kwa moja kupitia huko.
Nafikiri ina majibu yote ya maswali ambayo tunajiuliza.
Isipo tu.
Alafu baada ya hapo maswali tutaendeleza kwa Mama Ivan hapa.
Okay. Ah, lakini kwa mami tu tuseme mimi ni husband wako. Though haitatokea.
Damu huo mfano upi huo?
Kwa sababu umesema vigezo na masharti zako mimi sina.
Mfano upi huo? Vipi?
Sawa.
Ambapo ni vipi?
Si mitonyo. Mami.
No.
So, kwa vigezo ninavyo.
Hapana bwana.
Okay, naomba usinitongoze.
Inawezekana.
Tuseme tu hivyo.
Acha ujinga damu, acha ujinga.
Me and you ni husband and wife.
Toka ba. All right.
Though haiwezekani. Lakini mimi na safiri zangu bana, oh, Mami Locks, mama nani?
Mama Ivan.
Mama Ivan. Mimi nenda zangu Mozambiki one time. Haya, mme wangu kwa heri. Au kuna kitu taka kujua, unaenda kufanya nini? Why, mbona ghafla?
Lazima nitakuuliza.
Na usipotoa majibu.
Nitamind kwa sababu sitoamini huenda unaenda kwa ajili ya kazi ama vipi.
Sasa mbona umuulizi wifi yako bila kumind?
Inawezekana tumemuuliza, eti kwa nini hujakasirika?
Mbona hajamind?
Mimi?
Amekuja kuachia ngoma yani.
Eti yani umemwacha kaenda tu, afu hatujui kama kuna show, hatujui kuna ma interview, hatujui anaenda kusign deal.
Kabla hujajibu, mimi ni mwanasaikolojia. Kuna engo zetu tunajua mtu anaongea ukweli au uongo. Namwangalia nyuma ya sikio.
Ndio. Ndio.
Nikuangalie nyuma ya sikio kabla hujamjibu mami.
Fanya hivyo.
Unaenda kumwangalia.
Okay.
Adamu kona kumshika muda mrefu sana, nimekuona.
Aha. Haya,
Kidao.
Muda mrefu sana.
nimeona kitu. Kuna kitu nimeona.
Nini?
Kuna kitu nimeona la nyuma ya sikio kuna kitu sisi wanasaikolojia tunajua.
Sikio linacheza.
Lakini kama huoni vizuri, utakuwa unashuka chini kidogo. Unashuka tena kidogo. Unaelekea afu unagundua aha. Uko tayari shemeji? Shemeji na unacheka vizuri shemeji.
Usitake tu kusema kuna vingine afu Adamu nakuona ushinde kusema pale kwenye nini pia.
Amna. Roma yuko zake Zimbabwe huko. Ah, Roma ameisha leo. Au? Are you loyal?
Nah, very wrong.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies